Genesis chapter 21 from verse 8. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. I want you to note something there before tuombe. Wakati Mungu anasema muachilie Hagari na kijana yake, inakaa ni kama Mungu anakubali wakateseke, si ni kweli? Lakini ukisoma hapo chini, hata Mungu anaposema waachilie waende, anajua hawajui kule wanaenda, but yeye anajua ati atawafanya kuwa taifa. I want you to think about that before you pray. Ni Mungu anasema hivyo tu, umeambiwa waachilie waende, sawa? Kule wanaenda hawajui, kule wanaenda ni kama kwa mateso. Lakini Mungu anaongea kabla hata watoke, anaambia Ibrahimu, hata wakienda wewe ujue hata huyo umefukuza, ndio nimeruhusu umfukuze, lakini nitamfanya taifa. Wakati mwingi huwa tunaingia kwa mambo tunaona ni ya kutumaliza, lakini hata Mungu akajaruhusu upitie, hata Mungu akajaruhusu hata upitishwe na watu, anakuaga anajua kule utatokea. So nikikwambia muombe Mungu njia, najua kile nakwambia, anajua. Hata huo unapitia nini, ukiona ameruhusu upitie, anajua kule utatokea. Mbona ufunguki kuelewa kile nakwambia? Praise God. Wakati, okay, every time I read this scripture, I always felt it was very cruel. I felt it was very bad of every person involved. Kwa sababu mbona Ibrahimu akubali kufukuza mtoto wake, na ni wao na bibi yake walisema wachukue Hagari wazae na yeye mtoto, si ni kweli? Mbona wamuache dakika kama zile? Lakini nikakuja kuelewa, anytime uone Mungu amekubali jambo lifanyike, hata kufutwa kazi, hata kufanyiwa madharau na boss, hata house help mwenye umeteswa, hata uone Mungu amekubali aje jambo lifanyike linakaa mbaya, always read Genesis 21:13. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa. Wacha hivyo nimekubali aende. Wacha hivyo nimekubali aende. I have a plan over his life. Nimekubali aende, najua hakuna urithi atatoka nayo hapa, but I'll make him great. Praise God. Saa hii Ishmaeli na uzao wake waliisha, bado wako na wanatawala. Praise God. So let me encourage you that hata kama huoni njia, Mungu ako na njia yako. Amen. Praise God. Huenda ikawa umekuja tu ibada ya leo kusikia hiyo kitu nimekwambia. Kwa hivyo usingojee kingine. Hebu tumia hii nakwambia. Huenda ikawa hii njia unapita ukifikiria Mungu hayuko, ukifikiria ulitupwa na watu, ukiona ni mzazi alikutendea mabaya, ni pastor fulani alikufanyia hii na hii, otherwise maisha yako ingekuwa vizuri, ni fulani alikufanya hii. Kama Mungu alikubali Hagar watoke na Ishmaeli, na hilo jambo lilikuwa mpaka kwa Ibrahimu, Ibrahimu anaona ni jambo ngumu kufanya, lakini kumbe Mungu anajua hawa watu watatoka hapa, lakini nitawafanya. Mimi hilo neno kwa Biblia napenda sana. Mahali neno linasema Mungu atafanya, yeye mwenyewe nitafanya, nitafanya, mimi huwa inanifurahisha sana. Atamfanya kuwa taifa.
Si Ishmaeli atajifanya taifa. Yeye anaona kwenda kufia jangwani, lakini Mungu atamfanya kuwa taifa. Praise God. Maana huyu naye ni uzao wako. Verse 14. Endelea. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake na kijana akamruhusu, naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Immediately, kitu cha kwanza. Praise God. Sikiza juu most, usifikirie kuna mambo ingine itakuja. Wewe shika hii. Immediately anapotoka anapotea. Kwani huyu Mungu ako aje? Mwingine atauliza. Praise God. Kwani hata Ibrahimu basi angempatia mtu mmoja amwambie ampeleke? Chukua mtoto, toka, enda jangwani. Hakuna nothing. Hakuna mtu umemwambia mkutane na yeye kwa jangwa. Na naongea na wale watu maisha yao iko hivyo. Umetupwa kwa jangwa, hakuna mtu anakungoja huko akuonyeshe njia, hakuna mtu anakungoja akulishe, hakuna mtu ambaye atakulinda kwa wanyama wa jangwa, ni wewe na Mungu. Praise the living God. So immediately alitoka, alipotea. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Praise God. Endelea. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Praise God. Mtu mwenye maji inaisha bado ndiye Mungu anasema atamfanya taifa. Mtu mwenye maji inaisha anawekwa chini ya miti, ndiye Mungu anasema atamfanya kuwa nini? Kuwa taifa. Inaweza kuwa saa hii kila kitu kwako kimeisha. Pastor akikwambia Mungu atakufanya taifa, wewe unaona kama pastor ako na zake. Lakini huyo Mungu ameruhusu ufike hapo umefika. Huyo Mungu ako na wewe, hata kubali uaibike na utaishia kwa kile unapitia. Praise God. Kama hujapata wa kukutia moyo, mimi nakutia moyo asubuhi ya leo. Hautaishia kwa hiyo hali unapitia. Kama Mungu ameiruhusu, kama Mungu ameiruhusu, ni juu ako na njia. Hata maji ikiisha, maji yakiisha, Mungu anajua kile utakunywa. Praise God. Imagine anapewa kamkate, hiyo ndio urithi, toka na maji na mkate. Lakini hata huko ameenda, Mungu anajua huyu atakula na atakunywa. Bwana asifiwe. Endelea. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Endelea. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Endelea. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Dakika moja alikuwa anakufa, dakika nyingine Mungu amefungua mbingu kwa ajili yake, anasema hata hivyo nitamfanya taifa kubwa. Praise God. Bwana asifiwe. Mimi ninatia mtu moyo, na ukajasikia nikihubiri Wednesday, wewe ujue kuna kile Mungu anataka na wewe. Kuna watu hapa mumevunjika moyo sana sababu ya jangwa. Unashangaa, kwani Mungu uliniacha? Mungu huruhusu jangwa ndio ajionyeshe kwa maisha ya watu wake. Praise the living God. Hakuna vile Hagar angejua Mungu wa Israeli isipokuwa hii siku ambaye alikuwa amefika mwisho. Yeye alikuwa anajua Mungu wa Misri. Saa hii ndiye alijua kuna Mungu juu mbinguni. Praise the living God. Juu malaika wa Mungu alimtokea jangwani, mahali hakutarajia mtu, hakutarajia msaada, hakutarajia maji, hakutarajia chakula, alitarajia kifo. Hapo unaona ukichotwa, hapo unaona ndoa ikivunjika, hapo unaona ukiisha. Mungu ajitokeze kwako, ndio hautakuja kusifu watu tena, utasemaga Mungu alinitendea. Praise God. Kuna mtu anaelewa kwa moyo wa ndani. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Wewe unaona anakufa na mimi naona atakuwa taifa kubwa.
Biashara unaona unafunga, naye Mungu anasema itazaana ikuwe biashara ingine na ingine na ingine. Wewe ni nini ingine ninaweza kuambia saa hii uamini kwamba Mungu hata kama ameruhusu utupwe nje, ako nje na wewe. Nani anaamini kule ametupwa Mungu ako na yeye huko? Amkumbuki Jeftha alitupwa nje, Mungu akaenda na yeye nje. Israeli walipobaki kupigwa ndio walikumbuka Mungu hayuko huku, ako na Jeftha. Waliendea Jeftha nje. Praise God. Mimi nasema hata kama umetupwa na nani, hata ule umetupwa na Bwana, ukaona kama ufai, kuna Mungu ambaye anajua dhamana ya roho yako na kile unapitia anapitia pamoja na wewe. Mungu angesema nitafanya huyu kijana awe mkubwa kama hataenda na wao, kwani atawafanya akiwa wapi? So Mungu alienda na wao, ndio maana malaika anaona kijana ako karibu kufa. Hata hiyo unapitia, Mungu anaona na amekupatia malaika wa kuhakikisha hautaisha, hautakufa. Wednesday ya leo nakutia moyo. Everyone leave this place encouraged. By the time tutoke hapa, we jua hiyo shida haijaachiliwa ikumalize. Wa kuipanga amepanga ikumalize. Sara si ati alikuwa anataka waende ndio wafanyike taifa. Sara alikuwa anataka watoke, watokomee, wapotee, wasahaulike. That was the plan. Nisiwahi musikie huyo kijana tena, na mama yake nisiwahi msikia tena. Na watu wengi wako hivyo, akimaliza kukutumia juu Sara ametumia Hagar miaka yote. Mi sijui kwa nini kwa Biblia Sara is not my favorite. Mambo mingi alikuwa anafanya, mimi roho yangu haikuwa inapelekana nazo. Bwana asifiwe. Alifanya mambo mingi ya kimwili, ya kimwili mpaka kuacha bwana yake dakika ya mwisho, sababu bwana yake ameenda kutii Mungu. So we Sara, mimi na Sara, wacha vita yetu itaendelea, tutakutana mbinguni nimuulize maswali. Praise God. Lakini Sara si ati anasema Ishmaeli aende ati let's say ati usimgawie hapa karibu, mgawie pale ama mtafutie kwake. Anasema wapotee, waende wakaangamie kule wataangamia. Nia ya mwenye kukutupa haikuwagi nia mzuri, siku zote inakuwaga nia mbaya. Hata Mungu akiruhusu urogwe, mwenye kukuroga si ati anakuroga na upole, anakuroga uzikwe. So Mungu akikubali, anajua nia ya yule ni mbaya, lakini nitaingilia wakati anafikiri ameshinda, nitamuonyesha kwamba Mungu hawezi akashindwa. Praise God. So nirudie, wale watu ambao wanawasukuma hawawasukumi wawaache karibu, na Mungu akiruhusu wawasukume, anajua wakiachiwa nafasi watakuzika, lakini Mungu anakubali wakusukume. Pindi tu umekaribia kushindwa, naye Mungu anaingilia kati, anaamua no, let me show myself faithful. Hapo umetupwa, hauko peke yako. Hata kama ni hapo nje, hapo nje umewekwa, hauko peke yako. Kuna watu haleluya kanisani, hata hapo umewekwa nje, hauko peke yako. Hebu hiyo hata ukilala usiku usikie ikiongea, hapo wamekukataa wakakuweka, hauko peke yako. Na tutaomba ombi saa hii dakika kadhaa, tuambie Mungu basi hapa tuko, tengeneza njia, na utaona Mungu atatengeneza njia. Na watumishi tutaombea watu leo, Mungu atengenezee watu njia. God will make a way. God will make a way. We hujui mahali kazi itatoka, but hapo umetupwa, God will make a way. Praise God. Mi nahubiri Mungu ambaye kwa mambo simple naonaga akifanya mambo makubwa. I believe tukitoka hapa leo Mungu atatengenezea mtu njia. Mungu atatengenezea mtu njia. Mungu atatengenezea mtu njia. Praise the living God. Kuna njia ni Mungu pekee huunda. Na ndiye akasema, we Ibrahimu, hivyo tu Sara anataka utupe kijana, mtupe, lakini mimi nitamuokota na nitafanya awe taifa, kwa sababu hata yeye ni wako. Bibi anaona hafai, we mtupe vile amesema, lakini uniachie. Huyo mnakataa, nitamfanya kuwa taifa hata yeye. Hata kama si yeye atabeba jina lako, basi kule ataenda na mimi nitamfanya awe taifa. Hadi wa leo yeye ni taifa. Praise the living God. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Endelea. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Praise the living God. Niulize, mbona hakuwa anaona maji? Mbona hakuwa anaona kisima? Angeenda akute kisima, angeona Mungu.
So Mungu hutufunika macho ndio tukipata mambo tujue ni yeye. Si ati hakuna kazi, ni Mungu angetaka uipate na barua. Juu utaishi kuabudu barua na mwenye alikuconnect. So utaishi kusema hii degree nilisoma nimepata kazi. So Mungu hakikisha watakatifu wake macho yamefungwa kwa muda ndio umtafute. Wakati unamtafuta kile atakufanyia, hautakuja kusema ni barua uko na mzuri, ni watu wenu wako kwa ofisi mzuri. Saa ingine anahakikisha hata watu wenu wanakupromise kukusaidia, lakini mzigo unatoka kwa mioyo yao. Juu Mungu hataki kupita hiyo njia ya mwanadamu kuja kujitukuza. Juu hakuna kitu mbaya kama mtu anasimama mahali anasema, unaona fulani, kama sio mimi hangekuwa hapo. So Mungu anakosa utukufu kwa sababu binadamu wameuchukua ule utukufu. Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu, siongei mtu wa dunia, naongea wewe mtu wa Mungu. Wewe ambaye umeamua kutembea na Mungu, umeweka agano na Mungu, mimi nitatembea na wewe. Kuna wakati Mungu huwa anaruhusu unakaa kama ni kipofu, hauoni mambo, hauoni mambo mazuri, milango huioni, si juu haiko, si ati hakukuwa na maji, maji yalikuwa, lakini Mungu hakuwa anataka Hagar na Ishmael waone maji bila mwingilio wa Mungu. Juu hawangejua Mungu wa Ibrahimu, hawangejua Mungu wa Israeli, wangeishi kujua kwa hii jangwa kuna kuwaga na maji, hawangetukuza Mungu. Na mimi najua umetafuta kazi, umetafuta biashara, umetafuta ndoa ukakosa. Si ati mwenye atakuoa anazaliwa leo after maombi, yuko. Lakini Mungu hajaruhusu muonane kwanza, ndio atokane na maombi, azaliwe kutokana na maombi, azaliwe kutokana na ahadi ya Mungu. Sasa utakuwa unasema, na siku nilienda kanisani tukaomba njia ipatikane, ilipatikana. Kwa hivyo siku ingine nitakuwa bila njia, nitakuwa narudi kwa madhabahu namwambia Mungu, hata leo nahitaji njia. Bwana nipatie njia. Bwana nipatie njia. Hebu changamka kwa moyo wako, Mungu akupatie njia, nawe uishi ukijua hiyo njia ilizaliwa kwa madhabahu. Hiyo njia ni Mungu alikupatia. Praise God. And I prophesy to somebody without any connection. Somebody who is not waiting for anything. Umefika point hakuna mtu hata unangojea akusaidie. Juu everyone umeexhaust kwa simu yako, hakuna mtu hata unaweza pigia. Umesurrender, umekubali. Umekaa chini ya kamti kama Ishmaeli, unajua tu next thing ni kufa. Nakwambia kuna Mungu atakuundia njia, ndio uishi kusema ni yeye. Hautakuwa unasema ni fulani, hautakuwa unasema ni mzazi, hautasema nilikumbukwa na mtu nilisaidia. Utasema na Mungu aliponiona ninaisha, akakumbuka aliahidi atanifanya niwe taifa, alikumbuka akanitengenezea njia. Si wewe barua zimekataa? Si hakuna mahali hujapeleka barua? Si mzee wako hata kama hayuko hapa umekuja kumuombea. Si hakuna mahali hajapeleka barua? Na mimi namuombea malaika wa Jesus Winner aende amtengenezee njia, naye aishi kusema kwamba ni Mungu alimfanyia hiyo kazi, ni Mungu alimtengenezea njia. Mungu akamfungua macho. May God open your eyes, and it is something to always pray. Mungu nifungue macho. Praise God. Mungu nifungue macho. Ni wapi naweza pita nitoke katika hii hali? Ni wapi naweza pita nitoke katika hiki kilio? May God open your eyes and open them wide. Praise the living God. So then God opened her eyes and she saw a well of water. It doesn't say and God made a well of water. It was there. But her eyes were closed. Asije akajitukuza. Asije akadhani jangwa ndilo limemuhurumia. Juu unajua Wamisri pia huwa wanaabudu, walikuwa wanaabudu mto Nile, wanasema mto Nile ni Mungu, hadi wa leo mto Nile ni mungu wao wa chakula, sababu wakati Nile imefurika ndio chakula kinajaa. So alijua huyu Hagar atakuja kuabudu atakuja kuabudu hili jangwa, atasema jangwa lilimuokoa. So Mungu akaamua macho fungana mpaka aone malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu akamuongelesha. And she went and filled the skin with water and gave the lad a drink. Verse 20. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. 21 if you may. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Yeye akiwa hapo hakuwa anaona kama kuna siku ambayo, naongea kuhusu Hagar, hakuna siku alikuwa anaona kama atakuja kuwa na harusi kwa hiyo nyumba yake. Juu mtoto ndiye huyo anakufa. Lakini Inasongeshwa mbele miaka kidogo, tunafika mahali hata amefika mahali pa kuoa. Hayo mambo uoni leo, Mungu atakufikisha. Praise the living God. Ya mwisho, sababu tu ni himizo ndio tuombe. Ya mwisho, 1 Corinthians 10:13. No temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Hakuna kitu unapitia ambacho si kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mujaribiwe kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Pastor Dan, pita hivi. Pastor Preston, hebu pita hivi. Ukiona Mungu ameruhusu majaribu ikuje, Pastor Dan fuata. Anakuaga tena amehakikisha nyuma ya hiyo majaribu ametuma nini? Wewe si uendelee majaribu. Mpaka amemwekea mipaka. Aliambia shetani, sawa, nimeruhusu uguze Ayubu, lakini usipite mahali fulani. Ili neno ukilielewa, neno linasema Mungu hataruhusu majaribu yaje kwako. One, majaribu ambayo si kawaida ya wanadamu. Huwezi letewa majaribu ya malaika. Huwezi letewa majaribu ya malaika, unaletewa majaribu ya mwanadamu. Kwa hivyo hakuna jambo limekufika ambalo linafikaga malaika, ni la binadamu peke yake. Usifikirie aliwezekani. Namba 2, hakuna jaribu Mungu ataruhusu ambalo linakuzidi uwezo. Na kama litakuwa ati linaweza kukuzidi uwezo, pia ataliandamanisha na msaada. So that when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will always raise a standard. Shetani anaingia kama gharika, Mungu anainua kiwango. Shetani anaingia, yani anytime Mungu ajue shetani ameongeza kiwango, naye upande wake anakujaga anainua kiwango upande wako. Ndiye akasema basi hata jaribu likija ambalo linakaa kukuzidi, always nitainua kiwango. Hata huo unapitia nini? Wengine hiyo kazi umekosa, unafikiria sasa kutoka hapo hakuna maisha. Sasa my friend, na utakuwa hapa mpaka uzeeke. Kwa nini unataka kuniambia kutoka leo mpaka hiyo siku hautawahi kuwa na kazi, hautawahi kula, hautawahi kunywa? Ni vile uioni, ni vile hujui iko wapi, ni vile hujui mahali iko. Praise God. Tumaliza na Psalms 107 verse 4. Nimesoma tu scripture tatu, hakuna kitu kingine nafunza. After hiyo tunaingia maombi. Psalms 107 verse 4. Nilianza na Genesis. Uliandika? Tukakuja 1 Corinthians chapter 10:13. Sasa tuko Psalms 107 verse 4. Walitangatanga jangwani kama Hagar na Ishmaeli katika njia ya nyika. Hawakuona mji wa kukaa, hawakujua msaada utatoka wapi, hawakujua kazi itatoka wapi, hawakujua wanaweza olewa na nani. Miaka ilikuwa imepita, ni kutangatanga, hawajui, they did not have a place to settle. Endelea. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao kama Ishmaeli na Hagar, mpaka wanakaa chini ya miti wakijua kwisha, there is no tomorrow. Endelea. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Sema leo, leo sijakujia jambo lingine, namlilia Mungu anipatie njia na ataniponya na shida zangu. Endelea. Akawaongoza kwa njia ya kunyooka ama kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Kutoka leo kuna neema Mungu ataachilia katika mlima wake kupitia tu hili neno ya kupeleka watu mahali pao pa kutulia. I prophesy this with a lot of conviction because you don't have a way. God will provide a way. And next year, a time like now, You look back na utasema nilifika mahali pangu. Mungu akupeleke kwa ndoa yako, Mungu akupeleke kwa kazi yako, Mungu akupeleke kwa biashara yako, na ianze haraka haraka, ndio usije ukafikiria ni kubahatisha. Ianze haraka haraka. Praise the living God. Maombi ya leo, Mungu akupatie njia, ujikute mahali pako pa kukaa, mahali pako pa kutulia, your own dwelling place. Praise the living God. Nani anatamani hiyo? Ujikute uko kwako. Kwako haimaanishi kwa kuolewa ama kwa kuoa, that could be one of the things you're crying for. Lakini mahali ambapo hata utatulia usikie hata we ni mtu, useme hapa ndipo napataka mkate wangu, hii ndio huduma yangu, huu ndio utumishi wangu. Praise God. Hapa ndio kwangu kwa kuishi physically, hapa ndio hii ndio level yangu nimeingia. Wengine mlisoma hamjaifika kwenu licha kwamba mna barua. Ile maombi tutaporomosha saa hii. Nataka ujikute Mungu amekufungua macho na Mungu amekuongoza. Unajua huwezi ongozwa kama una macho, si ni kweli? Ndio nilianza na Hagar kufunguka nini? Macho. Ndio aongozwe mahali kuna maji, uongozwe mahali kuna msaada, uunganishwe na mtu anaweza kuwa msaada. Praise the living God. Na ikifanyika usiabudu mwanadamu, usiseme ni pastor, usiseme ni rafiki, useme ni Mungu amefanya nini? Amefanya. For it is God who has provided. Hebu soma mstari umefuata. Soma na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake. Si watu mtashukuru, wamshukuru Mungu kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. 9. Maana hushibisha nafsi yenye shauku, ama ile nafsi ambayo inatamani, na nafsi yenye njaa kuijaza mema. Verse 10. Hiyo imetosha mpaka verse 9, 4 to 9. Mark that in your Bible, uisomage wakati moyo wako uko chini. Nataka kila mmoja tu twende mbele za Mwenyezi Mungu kabla atushuhudie, kabla ya jambo lingine lolote. Hiyo ndio kitu imetuleta hapa leo. Mwambie Mungu, mimi kile ninataka nitengenezee njia. Ndio nimezungukwa na majaribu, lakini Mungu ninataka njia. Mungu ninataka njia. Mlilie Mungu kama hao watu wa kitabu cha Zaburi 107. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Neno lako ni taa. Wakati hatujui twende mashariki ama kaskazini, kusini ama magharibi, Bwana, tukirudi kwa neno lako tunapata direction. Mungu, kuna watu vita imewazunguka Baba, hata hawaoni kesho. Bwana, ni wakati mwingi umeona.